Hakuna namna upako unashuka tu. Mungu anaachilia karama ndani ya watu wake, ni sawa. Mungu anaachilia upako ndani ya watu wake, ni sawa, lakini upako unapaswa kuchochewa, lakini karama inapaswa kuchochewa, lakini kipawa kinapaswa kuchochewa. Kile Mungu ameweka ndani yako unapaswa kukichochea. Una upako mkubwa unaoingia ndani ya mtu unategemea na juhudi za mtu katika kutafuta huo upako. Upako mkubwa unaoingia ndani ya mtu, unaofanya kazi ndani ya mtu, inategemeana na mtu ana utayari gani katika kuutumia huo upako, kwa sababu Mungu anaweza akaweka upako ndani yako, lakini kwa sababu hauutumii, kwa sababu ni mzito kuutumia, kwa sababu uko bize na kazi zako binafsi, Mungu akaanza kuondoa ule upako ndani yako taratibu. Mwisho wa siku ukabaki mweupe, ukazani uko na Mungu, ukazani uko na Bwana, kumbe saa nyingi sana Bwana ameshakuacha.